Mwaka wa 2002, nilikuja kuhiji huku kama kiongozi na waleta mahujaji. Mimi hija yangu ile ya fardhi, hija ya Muislamu ni hii moja, ndio inaitwa Hijjatul Islam, ile ambayo anatakiwa mtu aitekeleze kwa ajili ya kukamilisha nguzo ya tano katika nguzo ngapi? Tano za Kiislamu. Hija ni moja, ndio hija ya Uislamu. Zilizobakia nyingine unaweza ukahiji, zinaingia katika mafungu mengine, mafungu ya sunna, mafungu ya nini, lakini hija yako hasa ni ile moja. Kwa hiyo mwaka 2002 sikuja kwa ajili ya hija hiyo, Hijjatul Islam, nilishamaliza muda mrefu, lakini nimekuja kwa nafanya hija kwa kazi ya kuwahijisha mahujaji. Na mimi katika baraza ilikuwa ndio nimepewa na mufti wakati wa Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Hemed kuwa ndio kiongozi wa mahujaji. Mwaka ule wa mwaka 2002 tuko Arafa, na Mwenyezi Mungu aturuzuku ifikie sisi kuwa tuko Arafa na atukubalie dua zetu. Mufti akanambia mwaka huu sifanyi darasa ya aina yoyote, shauri yako Sheikh Abubakar na watu wako. Wakina mama tunaomba tuwe katika namna moja, au kuna mwalimu mwingine ni yupo eh? Sheikh Athmani, hebu muangalie yule mwalimu mwingine huyo. Kwa hiyo tukafanya hija ya mwaka ule, lakini siku tulipokuwa siku ya Arafa, tuko Arafa, nikamwambia mufti, kwa sababu ni mufti na hutaki kusema, hutaki kutoa darasa zote, umeniachia mimi, lakini leo nakuomba useme kidogo, wa Tanzania wasikie angalau sauti yako. Sema sitaki. Kaambia hapana, zungumza Sheikh, toa salamu basi, yaliyobakia nitamaliza mimi. Nikamchukua Abdul Hamid Nzota ambaye alikuwa ndio mwandishi wa habari kutoka Radio Tanzania, akamrekodi kidogo, kisha nikaendelea mimi na kazi ambayo ameniamrisha niifanye. Mwisho akanambia, unayo habari? Nikamwambia sina. Sitoruzukiwa tena na Mungu kurudi ardhi hii. Mimi machozi yalinitoka mengi sana. Semaje Sheikh? Baba siruzukiwi tena Abubakari. Siwezi kuruzukiwa tena kuja hapa. Dalili zote za kutokuja hapa nimeziona. Mimi mtu mzima, mimi shekhe, mimi mtu nimesoma zamani, nimesoma kwa watu wakubwa, ndio nakwambia hivi. Na kukabidhi baraza, watazame watu katika baraza na waambie wenzako. Hao ndio maneno aliyoambia Arafa. Machozi yakanitoka mengi. Wakati tumerudi mpaka tumefika Tanzania, amekaa wiki moja tu, wiki ya pili akafariki. Sasa wewe hujui kama utaruzukiwa kurudi tena. Kinachotakiwa ni istidad. Ni wewe mwenyewe tu kujiandaa kwamba Mungu amenipa nini? Amenipa kitu kikubwa. Ameniruzuku kuwa nimepata nafasi ya kuja kuhiji. Hakuna kucheza hapa. Hapa hakuna kufanya mchezo. Hapa ni kuzungumza na Allah, wala huna haja kumsikiliza mtu mwingine. Wewe kama unaleta dhikri, leta dhikri tu. Mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, fanyeni dhikri kwa wingi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kama umezoea kila siku kufanya mara 10, fanya mara 100. Kama kila siku kule nyumbani unafanya mara 100, fanya 1000. Mswalie Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Piga kwa wingi hizo. Piga kwa wingi. Ndio wakati wako, ni fursa. Yaani ile Mwenyezi Mungu kuruzuku hii nafasi, maana yake ndio umeshapata nafasi ya kufunga magoli mengi, sio moja. Imeeleweka si mpaka hapo? Wewe usisikie mtu, unasikia mtu namna gani, si unaye kila siku Dar es Salaam, si unaye kila siku Moshi, si unaye kila siku Singida, si unaye kila siku Pemba. Sasa unamsikilizia wa nini? Atakusaidia nini kwa mfano? Au mtu anakupiga simu na kuhangaisha huku, wote huku na nini huku? Hutaki kusikiliza mambo ya nyumbani. Wewe sikiliza mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa. Nyumbani utakutana nao. Utarudi ukishafika Mataru Dar es Salaam, ukashuka pale dia, unakutana na watu wako wanakuja kukupokea. Ndio mnaulizana, wewe si kitu gani biashara iliharibika na nini? Huku biashara yako wewe ni baina yako wewe na nani? Basi ndio hicho nilitaka kukieleza leo kwamba jamani, hii ni fursa adhahabia athamina, Ni fursa, ni nafasi ya dhahabu ya thamani ambayo huwezi kuipata na huwezi kujua kama utaipata tena, kwa sababu hivi tunakwenda kuhiji pia hatujui kama tutamaliza. Ndio maana tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tumalize hija yetu siku ya kesho tarwia, twende tuwe wazima, twende katika Arafa tuwe wazima, tuwe na uhai na umri mzuri mrefu, kisha tuwezeshe taufiki ya kufanya mambo yetu sisi ya ibada. Tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, tumswalie Mtume kwa wingi, tusome Qur'ani kwa wingi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya iko hija moja niliwaambia watu wetu mahujaji, na walikuwa watu wasikivu wakasikia sana. Kwa hiyo siku ile kulikuwa na jua kali kama hivi. Wakati wa kusimama Arafa, mufti aliniambia omba dua, nikasimama mimi na dua. Jua linawaka mtindo, nikafanya dua, ikanyesha mvua kubwa sana siku ile, mpaka katika mapande katika maeneo ya mahujaji wa nchi nyingine wakaja pale tulipo sisi watu wa Tanzania, kwa sababu wote walifuata maelekezo na watu wote ikawa akili yao ni baina yao na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaitazama Tanzania akaleta mvua. Ndio kinachotakiwa. Nyinyi mna matatizo mangapi nyumbani? Na watu wagonjwa mbali, na watu wengine wamefungwa kwa kuonewa mbali, kuna watu na mabala ya chungu mzima mbali. Kwa hiyo hapa ni kuombea watoto wako, kuombea wajukuu wako, kuombea vijana wako waliosoma shule, Mwenyezi Mungu awape akili. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponeshe, maradhi ya watoke makubwa na madogo, baraka ya kazi. Watoto hawana kazi kule nyumbani, waombeeni, waombeeni wapate kazi. Mtu ataishi vipi bila kazi? Kilimo, Mwenyezi Mungu alete mvua nzuri ya kilimo, watu walime, tupate mazao mazuri, tupate kuendelea. Mwenyezi Mungu alete baraka katika nchi. Nchi lazima iwe na baraka. Nchi kama ina baraka, balaa. Na nyinyi ndio wakuweza kuiombea baraka. Hailetwi na namna ya jambo au nchi yenyewe. Baraka inaletwa na watu waliokuwa wema, wanaoweza kuiombea nchi, na nyinyi ndio peke yake mmechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafasi hii muitumie katika kuiombea nchi baraka na amani na utulivu, lakini na kuombea Uislamu upate kusimama vizuri. Uislamu watu waache kubughudhiana, ndio anatakiwa muwe hivyo. Uislamu watu wawe na mshikamano na umoja. Uislamu uwe na maendeleo na uchumi wa Kiislamu upate kukua, na watu wawe na upendo baina yao. Kisha tusahau kumwombea Mungu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana Dr. Samia, tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amhifadhi, amlinde, amzungushie ukuta wa kinga yake na himaya yake, na ampe baraka na taufik ya kuweza kuongoza taifa la Watanzania. Mwenyezi Mungu amjalie Dr. Hussein Mwinyi vile vile, Mwenyezi Mungu ampe baraka aweze kuongoza vizuri, yeye ashirikiane na mama katika uongozaji, na Mwenyezi Mungu awatazame kwa macho mawili ya mazingatio, na wasaidizi wao, mawaziri, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wengine wote. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu waweze kutuongoza vizuri, sababu wakisimama wao vizuri, na sisi mambo yatakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu akiwaweka katika wakawa na baraka, basi na sisi nchi itakuwa na baraka, kwa sababu mtu wa kwanza kutazama ni kiongozi. Ndio maana katika Uislamu mtu wa kwanza ni kiongozi wa Waislamu, ndio anayetazamwa, na hata dua inatazamwa kwanza kwake, ndio namna yake. Kwa hiyo tuwaombee kheri ili baraka ipatikane katika nchi na amani ipatikane katika nchi, na mama astawi vizuri na serikali yake isimame vizuri, na ndugu yangu Dr. Hussein Mwinyi naye asimame vizuri, na nchi ya Zanzibar isimame vizuri, na Jamhuri ya Muungano yote isimame vizuri. Tukae Tanzania na utuvu na baraka hizi hizi zilizokuwa nazo, bali zizidi zaidi kuliko hapa. Mwenyezi Mungu atuondoshie mabalaa, atuletee mvua zilizokuwa nzuri, tupate kufanikiwa katika kila jambo. Wasia wangu kwa leo, nilikitaka msimame sehemu ambayo nisiseme sana mpaka nikamichanganya, lakini msimame na kwamba tumepata fursa. Yani somo langu leo, darasa langu ni kwamba hii ni nafasi ya dhahabu ambayo mmeipata nyinyi miongoni mwa Watanzania 61 kuja hapa katika mawanja ya Makka na Madina na manasikul haji kule, Na tukishamaliza hija Tutakwenda kumzuru bwana mkubwa, na kwa wale walioshapita kabisa kule ndio wameshatangulia kumzuru. Sisi ambao bado tutakwenda kumzuru bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tumswalie mtume sana, tumuombee daraja kama tunavyomwombea kila baada ya adhana, tumuombee daraja. Na ukiwa una salamu umepewa na ndugu yako, hakikisha unamwambia mtume moja kwa moja, fulani kanipa salamu nikusalimie. Kwa hiyo fulani anakusalimu ya Rasulullah, fulani yusallimu alayka ya Rasulullah. Unasema namna hiyo, fikisha salamu ambazo umeagiziwa na ndugu yako. Na kama ukuagizia, basi toa salamu kwa ujumla kwamba ndugu zetu Tanzania wanakutolea salamu ya Rasulullah.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad tikieni.
Sasa pale Arafa ndio usikose kabisa pale katika kuomba, lia na Mungu pale. Nitakupeni kisa kimoja kimitie mapenzi. Tuliwahi kukutana na mtu mmoja hapa kutoka Ufaransa, mzungu. Yeye alikuwa na mkewe ana kansa, kazunguka katika hospitali za kizungu huko, amethibitishiwa yule mama ana kansa na hakuna njia ya kuweza kumsaidia. Akaambiwa lakini kuna maji ya Zamzam ambayo yanapatikana Maka, wewe ukiwa unamwamini Mungu na nini ukayatumia, Mtume amesema maji ya Zamzam inategemea umenuia nini, Mwenyezi Mungu anakupa. Ma Zamzam lima shuriba lahu, yani maji ya Zamzam inategemea wewe umekunywa kwa ajili ya nini. Ikiwa umekunywa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu haja, wapewa. Ikiwa umekunywa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshe ugonjwa, watolewa ule ugonjwa, unaponeshwa. Kwa hiyo nenda wewe Maka. Yule akaingia katika Uislamu, kisha akaja hapa Maka, akaa wiki mbili. Kila siku anakwenda kunywa maji ya Zamzam, ananuia kila siku mpaka anaondoka. Siku ya mwisho anakwenda kuondoka, akaenda hospitali kubwa kwenda kupima yule mama hana kansa. Kitu cha kwanza yule mumewe alizimia, hakuamini, alizimia. Hao ni mambo yametokea, mimi nipo hapa Maka hapa, alizimia. Hospitali zote za kizungu, Marekani, wapi wapi wapi, na kwetu Ufaransa, haya maji tu chini, mpaka anakuja kuzinduka, akaongeza wiki nyingine mbili hapa, kakaa mwaka miezi minne, mwaka mwezi mmoja, wiki mbili, wiki mbili, mwezi mmoja kakaa. Baadaye ndio akarudi kwao, akapita hospitali zote kupima tena katika hospitali kubwa za huko ambazo tunaamini sisi kuna hospitali zaidi kuliko huku kwetu. Hana kansa yule mama, kwa sababu ya msemo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ile imani na ikhlas na itikadi yake ilikuwa kubwa. Na unajua wazungu wakishaingia katika mahala itikadi inakuwa kubwa kuliko sisi. Sisi unaitakidi alafu unakuwa sijui kweli, sijui, hebu jaribu. Sasa hakuna masala ya kujaribu. Itikadi yako ifungamanishe, ikhlasi iwe kubwa. Yule bwana akapona, yule mama akapona. Kwa hiyo na wewe ukienda kuomba Mungu, simama imani yako na ile haja yako, shida zako, shida tulizokuwa nazo sisi haziwezekani. Na shida moja kubwa sana, madhambi. Ndio shida ya kwanza kubwa hiyo. Shida nyingine aibu. Tuna mambo mengi ya aibu tuliyofanya. Lakini tunafanya kazi hapa, watu wengi ndio wafanya kazi. Kuna kuonewa makazini kule, mimi najua. Kuna watu wanaonewa onewa sana na watu wengine ovyo ovyo tu. Wanaoneonea wenzao tu kule. Shtakia hapa, si ndio mahali pa kushtakia. Mwenyezi Mungu, ninakuomba, naonewa mno. Ya Allah, mimi naonewa kazini, kila kifanya hivi naambiwa hivi. Kila kifanya hivi nataka kupunguza kazi. Demotion. Watu wanataka kunidemote. Wakati mimi nimesoma vizuri, nafanya kazi vizuri, badala ya kupandisha cheo wanataka kuniangusha. Mwenyezi Mungu, huyu mtu nakushtakia na kukabidhi. Uangalie Mwenyezi Mungu atamfanya nini yule mtu. Kama Mwenyezi Mungu namkabidhi, mimi simwezi, kiumbe wako ana nguvu, ana madaraka, anaweza akasema na analosema likawa, kutokana na nguvu alizopewa za kidunia na za kimadaraka. Lakini Mwenyezi Mungu, wewe ndio umamiliki vyombo vyote. Hebu mmiliki huyu mtu, mtie chini ya mikono yako, mtie nguvuni huyu mtu, mtie nguvuni, msakhirishe kwa ajili yangu mimi, kazi yangu ipate salama, nipande cheo, ni haja zangu ziwe kukidhiwa. Umwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyaje juu ya dua yako. Hayo ndio mambo ya kufanya. Lakini asikuchezee chezee mtu tu, alafu mnakuwa hamuombi Mungu, mmekaa tu.
Ad-dua mukhu al-ibada. Dua tu, hakuna kitu kingine. Waislamu hawaombi dua, ndio maana wanaharibikiwa. Mwenyezi Mungu amesema nini? Mwenyezi Mungu amejali mayabau bikum laula duaukum. Mungu asingemijali kama ingekuwa sio kuomba kwenu. Yaani ingekuwa sio kuomba kwenu, Mungu ingekuwa hana haja kumijali. Mungu anamijali kwa sababu nyinyi mnaomba. Ndio tafsiri yake ya haraka. Mungu anamijali kwa sababu nyinyi mnaomba, maana yake muombeni. Muombeni Mwenyezi Mungu ili amijali. Tunaelewana uzuri mpaka hapo? Huwezi ukae katika nani hivi viwezekani. Kulitokea jambo moja kubwa mwaka fulani kabla ya jaiha hili la corona. Ile jambo lilipokuwa kubwa, mimi nilikuja. Nilipokuja niliambatana na hija, nikaja kuhiji. Afu nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzangu wale walikuwa wameshikwa na yale mambo mazito, sitaki kuwataja kwa sababu wengine ninao hapa. Nikamwambia jamani, ili jambo halina uwezekano, lakini ngoja tumuombe Mungu. Basi tukaenda tukaswali msikiti wa Mtume, tukafanya dua adini, tukamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akakutana na sharifu mmoja akachukua, anaitwa Bihidaru Usama, anakaa Jidda. Akanambia bwana, tuenzetu kwa Mtume. Akasema hii sehemu wanakuja watu wala sio hiyo. Mimi ndio mwenyeji hapa na mimi ni mtoto hapa na babangu yule pale anasomesha humu ndani. Nikahudhuria darasa babake, ni mashehe pale Madina wanaosomesha msikitini. Nikahudhuria kwa darasa mpaka tukamaliza. Tukafanya dua pale na nani. Basi ulipofika wakati wa kurudi nyumbani, tukarudi nyumbani. Kufika jambo limekwisha, hakuna jambo lolote. Limemalizika wakati tuko kule kule Madina. Kwa dua ambayo tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Masjidun Nabawi Ash-Sharif, msikiti wa Mtume mtukufu. Lakini tulikuwa sisi tuna ikhlas, itikadi ni ile kwa Mwenyezi Mungu. Hebu hawa watu nenda nao waoneshe kile ambacho wameonesha watu wabaya duniani. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Ndio. Sasa msionewe tuna dua ziko na mmefika katika mawanja haya alafu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nasema iombeeni nchi. Daf'ul bala, mabalaa yaondoke, maneno ya ovyo yaondoke. Watu wasioelewa mambo waelewe. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Maana kuna watu wengine hataki ambiwa jambo hataki kuelewa. Sasa sisi huku tumekuja tuombe, maana sisi ndio tuna chance. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshewe mabalaa katika nchi yetu. Watu wasioelewa waelewe. Makusudio yanayotaka kufanywa kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kheri yaweze kusimama vizuri. Ndio maana tunasema tumuombee rais wetu, tumuombee mzee Hussein Mwinyi, tuombee viongozi wetu wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awajalie, na tuna viongozi wa serikali wengine wamekuja hapa au katika taasisi mbalimbali. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awajalie wasimame. Tunaelewana uzuri? Lakini nataka kuambia jambo moja, nataka mlifahamu. Msisahau kumwombea mufti. Naam. Msisahau kumwombea mufti. Manake akisimama vizuri ndio Uislamu utafanyaje? Umesimama. Nikipinda basi Uislamu utapinda, kwa sababu mimi ndio kiongozi wenu kwa sasa. Lazima mniombee nyinyi, ndio mniombee, bali ya mimi kujiombea, lakini nyinyi sasa ndio msimame. Mwenyezi Mungu anikinge na mashari, anikinge na mabalaa, anisimamishe vizuri, anisimamishe katika mstari wa sawa sawa, niende na Uislamu kama unavyotaka. Na mimi makusudio yangu na nia yangu ni kutokupinda. Mimi sipindi, hakuna mtu anaweza kunipindisha. Kwa hiyo na nyinyi Mwenyezi Mungu dua zenu zikubaliwe kwa kuniombea. Na huyu hapa ni Sheikh Talha, ni mmoja katika ulama. Huyu mwanafunzi wa Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili. Lakini nimemchukua ni mmoja katika wajumbe wa baraza la ulama. Ndio watakaoongoza dua kule Arafa. Simameni wazee kama watu wazima. Mwenyezi Mungu anawatazama kwanza watu wazima. Na wakina mama Mwenyezi Mungu anawatazama. Kwa hiyo tuombeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kiongozi akipatia anapata thawabu mara mbili. Akikosea anapata thawabu mara moja, ikiwa kukosea kwake kumeambatana na kujitahidi. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Kwa hiyo tuombee sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimame. Baada ya kuzungumza haya, naona mtanikubalia kwamba tuchacheshe mambo ili tupate muda pia kwenda kufanya ibada kwa wingi na tujiandae na safari yetu ya kwenda Mina, tuweze kufanya mambo mazuri kule. Tutasema sana na kule tutafundishana sana, lakini kamataneni na mambo niliyoanza kuyazungumza mwanzo.
Mtu akikukanyaga wewe umuombe samahani, akikupiga kikumbo wewe ndio umuombe samahani, uwahi wewe. Mtu akikunyusa, akikunyusa akakufyonya manake wewe cheka. Hapa Mwenyezi Mungu msamehe na mrehemu, hajui maskini, ndio maana anasema sema. Ilikuwa anajua fadhila za hija, asingejaribu kuiharibu hija yake kwa maneno ambayo hayana maana, hayana msaada. Tunaeleweka si mpaka hapo? Mimi mtu mmoja nakwenda pale tawafu, naingia hivyo, kanitemea kichwani bwana. Basi mimi nikacheka bwana. Mimi ndio kwenda naye ni mtu kijana mmoja anasoma chuo kikuu cha Ummul Qura bwana. Hata kusema kutaka kupigana bwana. Unapigana kwa mtu aji chochote bwana, nitafutie tishu. Nitafutie tishu tuondoshe nini. Basi mtende chooni. Nikatoka kwanza nje nikajitengeneza, afu nikarudi tena kutufu. Lakini nacheka wala sina matatizo wala nini. Ndio inavyotakiwa uwe namna ile. Na pale katika tawafu paangalieni pabaya pale. Usije ukamsukuma mtu, ukamnyusa mtu, ukaweka roho mbaya kwamba huyu mbona anasukuma, huyu ni mtu gani tu mjinga ni mambo hayo usifanye kwa sababu humjui ni nani yule. Pale pana viumbe vingi. Pana malaika, pana majini, pana viumbe anavijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana unasema hayo maneno kumbe unasema unamsemea kiumbe mkubwa sana ambaye yuko pale mtukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mawalii wa Mungu wako pale. Wametoka dunia mbali, sehemu mbalimbali ya dunia. Mahali pa unyenyekevu. Akikusukuma mtu wewe unacheka tu, wewe kati yako dua tu la ilaha illa Allah, Allahumma ighfirli warhamni, labda Allahumma rzuqni rizqan halalan tayyiba. Kazi yako kumwomba Mwenyezi Mungu tu pale. Usishughulike na tabia za watu. Tabia za watu wewe achana nazo. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Wewe kamata lile la kwako, Mwenyezi Mungu akujalie ukae vizuri na urudi hali ya kuwa hija yako ni hija iliyokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza hayo, namuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku hija iliyokuwa yenye kukubaliwa na tuweze kwenda katika mawanja ya ibada ya hija kwa salama na amani, na tuweze kutekeleza ibada yetu kwa salama na amani, na tuweze kuhudhuria Arafa, mahala ambapo Mwenyezi Mungu amechukua dhamana kumsamehe aliyehudhuria na ambaye hakuhudhuria katika Waislamu, na kwa dua ya waliohudhuria. Mwenyezi Mungu amsamehe aliyehudhuria na asiyehudhuria kwa dua ya waliohudhuria. Mwenyezi Mungu atutie katika jumla ya watu hao. Lakini haja zetu nyingi ambazo zinatushinda Mwenyezi Mungu atukidhie, na makero yetu na shida zetu Mwenyezi Mungu atuondoshee. Tuondoke siku ya kuondoka, turudi salama nchini kwetu, hali ya kuwa tumejaza masanduku na bahasha nyingi za thawabu ambazo tumezipata katika hija yetu hii. Na Mwenyezi Mungu azinyanyue daraja zetu, atuondoshee kila baya na kila mwenye haja yake ambayo ameifisha katika moyo wake. Mwenyezi Mungu anayejua zaidi kuliko anavyojijua yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu aikidhi haja ile. Aijalie nchi yetu hiyo nchi ya amani, nchi ya baraka, nchi ya kheri, nchi ya mapatano, nchi ya watu ambao wanakubaliana, nchi ya watu ambao kwamba wamesimama katika msimamo mzuri. Na tujalie sisi sote kuwa tumeghufiriwa dhambi zetu zote na tumestiriwa aibu zetu zote, na ajalie jamaa zetu ambao hawakuweza kufika, Mwenyezi Mungu awaruzuku mwakani waweze kufika katika mawanja haya. Mwenyezi Mungu, sisi tunawaita wenzetu Waislamu wenzetu ambao hawakuweza kufika kwa namna moja miongoni mwa namna za kutokufika, awajalie wepesi na uwezo wa kufika mwakani, awatie taufiki, awaite wafike na wao katika mawanja haya. Baba zetu, mama zetu, dada zetu, kaka zetu, babu zetu, bibi zetu na marafiki zetu na jamaa zetu na Waislamu kwa ujumla, Mwenyezi Mungu ajalie waweze kufika katika mawanja haya. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, wewe huna unacho kinachokushinda. Yale madhambi tunayoona makubwa kwako wewe madogo, tusamehe madhambi yetu. Hatuna wa kumlilia, sisi tunakulilia wewe Mungu wetu. Na ijalie dunia kwa ujumla, Mwenyezi Mungu itie utuvu. Kisha viongozi wetu wao wa taasisi zote ambao kwamba wamekuja kusimama hapa kwa ajili ya kusimamia ibada ya hija kwa mahujaji wetu ikae vizuri, wape nguvu na wape taufiki na wape uelewano na wajalie kila wanalolisema liweze kukubalika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil